About Bongo TV.
Leo tarehe 15 Kariakoo na godauni zote ambazo zinapokea mizigo kwenda mkoani zimefungwa, na kwa mujibu wa maneno yao wanasema ni mgomo ambao usiokuwa na kipimo, hajulikani lini au muda gani. Yani pote wamefunga maduka yao. Waliokuwa waziwazi ni baadhi ya wamachinga, na wamachinga hii swala sio lao, haliwahusu. Kwa hiyo Kariakoo ni nyeupe. Sasa hivi ni saa 4 kasoro. Kwa hiyo ndugu yangu bana, ukiwa ni mfanyabiashara ambaye unakuja Kariakoo, usiharibu nauli yako bure. Kariakoo ni nyeupe, magodauni ya mizigo yamefungwa na maduka yamefungwa yote yote. Mgomo wao wanasema hawahitaji store kusajiliwa, na wana vitu vingi sana vya kuongea wafanyabiashara. Toka nijue Kariakoo leo ni kwa mara ya kwanza watu wote wamegoma. Sio ndio mkuu ndugu yangu. Yaani leo lakini unaambiwaje na biashara wanahitaji kumuona mama, tunahitaji kumuona Rais Samia, rais wa wanyonge, kipenzi cha watu, wafanyabiashara wote wanahitaji wakuone wewe tu hapa, sijui mtu mwingine yoyote aje mama peke yake ndio mnafungua maduka.
Mama. Mwisho kamili ndio tosha. Yaani mpaka kieleweke.
Yaani aje nani?
Mama.
Aje mama. Ndio mnafungua maduka.
Mama yetu ndio atakuwa maduka.
Mama awaambie fungueni wanangu kwa sababu hii na hii na hii.
Yaani bila kumuona mama hatuna jambo dogo.
Ni bana Kariakoo naijua toka mwaka 2000 niko hapa. Toka nijue mimi huu mji wangu Kariakoo. Hawajai watu wote kufungua maduka kama staili hii. Nimeenda kote huko mtaa wa Narung'ombe, nimeenda mtaa wa Chunya, nimeenda mtaa wa Manyema, mtaa wa Muhonda, nimeenda mtaa wa Mchikichi, mtaa wa Msimbazi, nimeenda mtaa yote, maduka yamefungwa kote kote kote. Hii hali ni mbaya sana ndugu yangu, hali ni mbaya sana, hali ni mbaya sana, na huu ni mgomo endelevu.
Sana
Hamtafungua leo mgomo
mpaka kieleweke. Endelevu. Hauna kikomo.
kaka, yaani mgomo huu ni endelevu.
Hauna kikomo.
Kwa ndugu yangu maana wana tunamhitaji Mama Samia, rais wa amani, rais wa watu, rais mpenda amani. Watu wote hao, watu wote, watu wote, watu wote hao. Mama aje hapa jamani, mama aje hapa, tunamhitaji mama. Hii ni mchana saa 7 na saa 8, maduka hayajafunguliwa na hayafunguliwi, ni mgomo endelevu.
Ile imepenya hiyo.
Imeisha, imeisha, imeisha.
Imepenya.
Wala sana. Leo tarehe 15 Kariakoo na godauni zote ambazo zinapokea mizigo kwenda mkoani zimefungwa, na kwa mujibu wa maneno yao wanasema ni mgomo ambao usiokuwa na kipimo, hajulikani lini au muda gani. Yani pote wamefunga maduka yao. Waliokuwa waziwazi ni baadhi ya wamachinga, na wamachinga hii swala sio lao, haliwahusu. Kwa hiyo Kariakoo ni nyeupe. Sasa hivi ni saa 4 kasoro. Kwa hiyo ndugu yangu bana, ukiwa ni mfanyabiashara leo tarehe 15 Kariakoo na godauni zote ambazo zinapokea mizigo kwenda mkoani zimefungwa, na kwa mujibu wa maneno yao wanasema ni mgomo ambao usiokuwa na kipimo, hajulikani lini au muda gani. Yani pote wamefunga maduka yao. Waliokuwa waziwazi ni baadhi ya wamachinga, na wamachinga hii swala sio lao, haliwahusu. Kwa hiyo Kariakoo ni nyeupe. Sasa hivi ni saa 4 kasoro. Kwa hiyo ndugu yangu bana, ukiwa ni mfanyabiashara ambaye unakuja Kariakoo, usiharibu nauli yako bure. Kariakoo ni nyeupe, magodauni ya mizigo yamefungwa na maduka yamefungwa yote yote. Mgomo wao wanasema hawahitaji store kusajiliwa, na wana vitu vingi sana vya kuongea wafanyabiashara. Toka nijue Kariakoo leo ni kwa mara ya kwanza watu wote wamegoma. Sio ndio mkuu ndugu yangu. Yaani leo lakini unaambiwaje na biashara wanahitaji kumuona mama, tunahitaji kumuona Rais Samia, rais wa wanyonge, kipenzi cha watu, wafanyabiashara wote wanahitaji wakuone wewe tu Hapa siji mtu mwingine yoyote, aje mama peke yake ndio mnafungua maduka.
Mama. Mwisho kamili ndio tosha. Yaani mpaka kieleweke.
Yaani aje nani?
Mama yetu ndio tafua maduka.
Aje mama ndio mnafungua maduka. Mama awaambie fungueni wanangu, kwa sababu hii na hii na hii.
Yaani bila kumuona mama hatuna jambo dogo.
Ni bana Kariakoo naijua toka mwaka 2000 niko hapa. Toka nijue mimi huu mji wangu Kariakoo. Hawajai watu wote kwa maduka kama staili hii. Nimeenda kote huko mtaa Narung'ombe, nimeenda mtaa wa Chunya, nimeenda mtaa wa Manyema, mtaa wa Muhonda, nimeenda mtaa wa Mchikichi, mtaa wa Msimbazi, nimeenda mtaa yote, maduka yamefungwa kote kote kote. Hii hali ni mbaya sana ndugu yangu, hali ni mbaya sana, hali ni mbaya sana, na huu ni mgomo endelevu.
Sana
Hamtafungua leo mgomo
mpaka kieleweke. Endelevu. Hauna kikomo.
kaka, yaani mgomo huu ni endelevu.
Hauna kikomo.
Kwa ndugu yangu maana wana tunamhitaji Mama Samia, rais wa amani, rais wa watu, rais mpenda amani. Watu wote hao, watu wote, watu wote, watu wote hao. Mama aje hapa jamani, mama aje hapa, tunamhitaji mama. Hii ni mchana saa 7 na saa 8, maduka hayajafunguliwa na hayafunguliwi, ni mgomo endelevu.
Hiyo imepenya hiyo.
Imeisha.
Imepenya.
Wala sana. Leo tarehe 15 Kariakoo na godauni zote ambazo zapokea mizigo kwenda mkoani zimefungwa, na kwa mujibu wa maneno yao wanasema ni mgomo ambao usiokuwa na kipimo, hajulikani lini au muda gani. Yani pote wamefunga maduka yao. Waliokuwa waziwazi ni baadhi ya wamachinga, na wamachinga hii swala sio lao, aliwahusu. Kwa hiyo Kariakoo ni nyeupe. Sasa hivi ni saa 4 kasoro. Kwa hiyo ndugu yangu bana, ukiwa ni mfanyabiashara.
About Bongo TV.